Sifa ya Simba, sifa ya mwana Simba siyo kukata tamaa, wala kuvunjika moyo, wala kurudi nyuma, wala kukaa nyonde nyonde. Ni kweli tunakubali tumepoteza mechi ya kwanza, lakini isituvunje moyo, badala yake ituongezee morali zaidi kuelekea katika mechi yetu ya kesho kutwa. Twende tukusanye nguvu zetu, twende tukamtoe Mwarabu. Kama tulimuua Al Ahly, kama tulimuua Wydad, kama tulimuua RS Berkane, hatuwezi kumshindwa Mwarabu wa toleo la 4. Huyu ni saizi yetu, yani ni saizi yetu kabisa. Makosa ambayo yalitokea katika mechi ya kwanza kule yanabaki kuwa ni makosa, mwalimu na vijana wake wanafanyia kazi na tunaamini hayatajirudia, lakini huyu ni saizi yetu kabisa. Na kile ambacho kilitokea kule Misri ndo yale maajabu ya mende kuangusha kabati. Asa maajabu kama hayo huwa hayajirudii mara mbili. Amefanikiwa kuangusha kabati kule kwao Dar es Salaam, ni zamu ya kabati kusimama imara. Silaha ya kila mwana Simba siku hiyo ni tiketi yake. Ujanja wa mwana Simba siku hiyo ni tiketi yake. Asibaki mtu nyumbani siku hiyo, kila mwana Simba tukutane Benjamin Mkapa. Na unabaki nyumbani unafanya kitu gani? Kwa mfano, unasuka ukili? Unabaki nyumbani unafanya nini siku hiyo? Mashabiki wa Azam hawana pa kwenda siku ya tarehe 9, wanabaki nyumbani. Mashabiki wa Dodoma Jiji hawana pa kwenda siku hiyo, wanabaki nyumbani. Mashabiki wa Kagera Sugar hawana pa kwenda siku hiyo, wanabaki nyumbani. Mashabiki wa KMC siku hiyo hawana pa kwenda, wanabaki nyumbani. Mashabiki wa nyuma mwiko wanabaki wanakuna nazi nyumbani siku hiyo.
Baba tumefurahi, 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 tumefurahi. Aya, ebo ebo mdomo, mdomo umewaponza jamani, huo mdomo. Aya, nasema huo mdomo. Aya, nasema huo mdomo. Baba tumefurahi, tumefurahi, tumefurahi. Aya, ebo ebo mdomo. Aya, ebo ebo mdomo. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Sasa kama hao wote hawana shughuli ya kufanya tarehe 9 ya Jumatano, wanabaki nyumbani wanakuna nazi, mwana Simba unabaki kufanya nini na hao watu? Tuwaachie majumba waendelee kufanya shughuli za nyumbani. Sisi wana Simba twende Benjamin Mkapa, tukirudi tunakuta chakula tayari.
We maneno yao tumezoea. Aya, jeuri yao tumezoea. Ebo mabaki nyumbani kula kurara. Ebo mabaki nyumbani kula kurara. Aya, nasema mabaki nyumbani kula kurara. We maneno yao tumezoea. Aya, jeuri yao tumezoea. Watoto wakota kula kurara. Hao watoto wakota kula kurara. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo lazima tujitofautishe na wao. Na tunajitofautisha vipi? Kwanza, Jumatano unaamka na jezi yako ya Simba. Jumatano hiyo hiyo unaondoka nyumbani unakuja Benjamin Mkapa. Tofauti ya wao na sisi siku hiyo, wao watabaki jikoni, sisi tunakwenda Benjamin Mkapa.
Ilobaki Simba Tanzania tunaitangaza, ilobaki Simba.
Ndugu zanguni, tuendelee tena kuzungumza. Tukimaliza hapa tunaelekea Tabata Dampo, kuna shughuli nyingine huko tunakwenda kufanya kwa ajili ya kuendelea kuhamasishana wanasimba. Hii ni wiki ya heka heka, na sisi hizi kazi tunaziweza na tunazifanya bila kuchoka, kuhakikisha kwamba wanasimba wanaitika, wanaitikia na wanakuja kwa wingi uwanjani siku hiyo. Jana tumetangaza mgeni maalum katika mchezo wetu dhidi ya Al Masry, lakini vile vile tukaonesha nia ya kumwalika mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Paul Chacha, na niwaambie tu kwamba amefurahi mno na anaweka sawasawa ratiba zake aje kujumuika nasi, aje kujumuika na Simba, aje kujumuika na Watanzania wenzie. Lakini leo niko hapa katika tawi hili la Ngurumo ya Radi kumtangaza mgeni wetu mwingine maalum kuelekea katika mchezo huo. Safari hii tumedhamiria ubaya ubwela, na tunapiga kila engo, na tunakusanya kila nguvu, na tunamwalika kila mtu mwenye mchango mkubwa kwenye jamii hii ili mnyama aweze kuvuka na kwenda hatua ya nusu fainali. Wachawi wengi ndugu zanguni, wabaya watu, msifikiri tunakwama tu kwa bahati mbaya, na watu wamekunja nafsi kweli kweli. Sasa lazima tualike nyuklia za kila namna kuhakikisha kwamba mnyama anafuzu na anakwenda nusu fainali siku ya tarehe 9. Kwa mantiki hiyo basi, niko hapa Ngurumo ya Radi kumtangaza mgeni wetu mwingine maalum ambaye atahudhuria mchezo wetu wa tarehe 9, naye si mwingine ni Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer.
Haleluya, amen, amen, haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya. Tutamfunga Mwarabu atapagawa, Kiarabu Kichina wewe umegongana. Tutamfunga Mwarabu atapagawa, Kiarabu Kichina wewe haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hatuache mtu safari hii, tuhakikisha kwamba mnyama anakwenda nusu fainali. Kwa heshima na taadhima kutoka Simba Sports Club tunakualika Mtume Boniface Mwamposa kwenye shughuli yetu ya tarehe 9. Bulldozer. Na tunafanya mazungumzo naye hapa, ikiwezekana kesho kwenye ibada tukawauzie waumini wake tiketi.
Baba oh, tunavuka, baba yo, tunavuka, baba yo, nunua tiketi kajaze uwanja, nunua tiketi tukajaze uwanja, anunua tiketi tukajaze uwanja. Hii amediari yo, tunavuka, hii amediari baba, tunavuka, hii amediari baba, tunavuka. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zangu, kwenye kumalizia tu, twende mbele turudi nyuma. Hii mechi tunaitaka.
Na hii ni kutoka moyoni. Hii mechi tunaitaka, na kila mwana Simba ajiambie kwenye nafsi yake ya kwamba hii mechi tunaitaka na hii mechi tunavuka. Kila mwana Simba akikaa peke yake aseme ya kwamba hii mechi tunavuka, hatuna option nyingine yeyote mwaka huu zaidi ya kuvuka kwenda nusu fainali. Na kuvuka huku tutavuka wote wana Simba. Tiketi yako ndiyo mkombozi wa kuivusha Simba kwenda hatua ya nusu fainali. Baada ya kusema haya, ndugu zangu wananguruba, tiketi mmenunua lakini mwenyekiti, au mmecheza cheza tu ngoma?
Hapana, tunanunua.
Mmenunua.
Na sisi lazima twende. Tunakwenda siku zote zaidi ya 100.
Mko wangapi? Mko wangapi? Zaidi ya 100. Biashara nzuri. Na wengine ambao sio wanachama wa tawi hili, mnaweza mkajiunga na tawi hili kwa ajili ya kuja uwanjani siku hiyo. Mzee Malaika, una miaka ngapi? 64. Anatosha. Nimetumwa wa miaka 64. Huyu anatupeleka nusu fainali. Huyu tukimtoa usiogope mzee Malaika, tunakuhitaji sana. Wapo wengi. Tukiamua kutoa mtu jamani, asanteni sana, nawapenda sana watu wa Hama. Bana, taratibu koje?